Naitwa Bakari Abdalla, ni afisa lishe Lindi Manispaa. Leo tulikuwa na shughuli ya mafunzo elekezi kwa watendaji kata, watendaji wa mtaa pamoja na wadau wengine wa lishe, ambao mafunzo haya yanalenga kuwapa uelewa na kuwajengea uwezo watendaji wa kata, watendaji wa mitaa pamoja na wadau wengine wa lishe katika utekelezaji wa siku maalum ya afya na lishe ya kijiji. Kwa hiyo huwa tuna siku ya afya na lishe ya kijiji ambayo inatekelezwa katika ngazi ya mtaa na vijiji vya kata husika. Na chimbuko lake ni nini? Ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alisaini mikataba ya lishe kwa watendaji wa mikoa, lakini na hiyo mikataba pia ikasainiwa katika level za halmashauri na level nyingine za kata kwa huku level za chini. Kwa hiyo katika mkataba huo kunakuwa kuna viashiria vya utekelezaji wa mkataba ambavyo kila kata au halmashauri inapimwa kulingana na hivyo viashiria. Kwa hiyo siku ya afya na lishe ya kijiji ni miongoni mwa viashiria ambavyo vipo katika mkataba wa lishe na utekelezaji wake unapimwa katika kila robo. Kwa hivyo baada ya kuona kwamba utekelezaji wa mkataba huo, utekelezaji wa kiashiria hicho umekuwa kidogo ulikuwa na mapungufu, tukaona pa kuanzia ni kuwapa mafunzo ya mwongozo ni namna gani hiyo siku inatakiwa kutekelezeka. Kwa mfano, baada ya serikali kuona umuhimu wa hii siku ya afya na lishe, Wizara ya Afya iliandaa mwongozo maalum ambao huo mwongozo unatakiwa kutumika na watu wote wanaotekeleza siku ya afya na lishe ya kijiji, kwa maana kwamba kunakuwa kuna usawa wa utekelezaji, hakutakuwa na utofauti wa eneo moja na eneo lingine, kwa maana kwamba tukiweza kwenda sawa kwenye mwongozo, maanake unatupa malengo ya moja kwa moja kwamba utekelezaji unakuwa unafanana katika kila sehemu. Kwa siku ya leo sasa tuliona tuwapitishe hawa wadau na kuwapa mafunzo elekezi ya namna gani ya kutumia huo mwongozo katika kutekeleza hiyo siku ya afya na kijiji. Kwa siku ya leo tumebahatika kuwapata watendaji wa kata 30, ambapo kata zetu ni kata 31, lakini pia na watendaji wao wa mitaa 30 tumebahatika kuwapata na tumeweza kuwapa mafunzo kwa ajili ya utekelezaji wa hiyo siku.